Kuna tatizo hilo kati ambalo linatusababishia tukose, linasababisha kuna tatizo linalosababisha tunawaudhi. Yaani yako mazingira ya matatizo ambayo yanasababisha tunamuudhi mteja wetu mkubwa, mletaji wa meli zake, kwa sababu tu labda anaweza akaja akasubirishwa kwa muda, na akisubirishwa inamuingia gharama, si ndio?
Ndiyo. Exactly. Ndiyo.
Hilo ni tatizo namba moja ambalo dawa yake utatuambia ndani ya utendaji na kwenyewe kuna nini ambako, kwa sababu ambako kunapelekea na kwenyewe kuna matatizo.
Namba moja.
Kwa sababu tofauti ya bandari ya Mombasa na bandari ya Dar es Salaam ni nini? Nazungumzia bandari hizo kubwa mbili. Kwa nini Mombasa didi, yani meli hazisubiri sana, huku tunasubiri? Tofauti yake kwanza ni nini?
Kwa hiyo tofauti yake kwanza kubwa katika bandari ya Mombasa na Dar es Salaam ni hizi berth za kupaki meli.
Hizo sehemu za kupaki meli.
Ni kama vile mtu una guest yako afu una vyumba vingi. Sasa ile pale ana vyumba vingi. Kwa hiyo wale wana berth 35.
Kwa mwenye meli ana uhakika akifika ndani ya siku alizozipanga anaondoka.
Straight.
Yaani sio tu mwenye meli akifika, kuna baadhi ya wateja wakubwa wenye meli kubwa kwa sababu ya kuwavutia, kwa sababu ya kufanya nini? Ya
Kuwavutia
Kuwavutia.
kuwavutia kibiashara, wamekuwa allocated berth zao kwamba bana, berth namba 32 hii hapa ni ya Masudi Kipanya, wewe njoo muda wowote utaikuta.
ya fulani. Mombasa ana vyumba vingapi guest yake?
35.
Dar es Salaam poti ana vyumba vingapi guest yake?
Upande wa TPA tuna berth 7, upande wa TICS tuna berth 3, na kule pembeni tuna ile berth moja ile ya nani ya mafuta.
11.
Kitu kama hicho.
11 kwa 35.
35.
Na hilo tunalijua miaka mingi.
Hilo liko miaka mingi sana. Unajua ile bandari ya Mombasa kidogo ni tofauti na bandari yetu ilivyokaa. Bandari ya Mombasa yani imeketi kama vile kilindini fulani hivi. Umeshaelewa eh? Unajua Mombasa yenyewe ni island. Mombasa yenyewe ni island. Kwa hiyo kile kisiwa kimezungukwa na maji. Kwa hiyo kwenye yale maeneo yote yale ambayo kile kisiwa kimezunguka, wao wametegatega sehemu za kushushia mzigo. Walia capture yale maeneo yao siku nyingi sana kama bandari wakayazuia. Lakini kando na hilo, wenzetu hawa kama KPA wanamiliki bandari kavu kubwa kama 4. Wana bandari kavu iliyoko Nairobi inaitwa Embakasi ICD. Wana bandari kavu iliyoko Naivasha, wana bandari kavu iliyoko Nakuru, wana bandari kavu iliyoko Eldoret, na wana bandari nyingine ambayo ni bandari ile ya Ziwa ambayo iliyoko Kisumu.
Kwa kulinganisha sisi tuna ngapi?
Sisi hapa tuna bandari kavu kama ambayo inayomilikiwa na bandari yenyewe, ndio nafikiri ikikamilika hii ya Kwala ndio itakuwa ya kwanza.
Bandari kavu ambayo mantiki yake ni, yani mtu anataka kujua kuwa na bandari kavu, bandari yani hiyo inaleta nini?
Bandari kavu
Kwa sababu huku ushaniambia vyumba vyangu vidogo, hata kama nina bandari kavu 800
Bandari kavu inachofanya kazi kubwa sana ni kuisaidia bandari kupumua. Bandari lazima ipumue, unajua eh? Kwa sababu bandari yetu hapa ni ndogo, nafasi yake pale, nafasi ya kushushia mzigo ni ile ile, haijawahi kuongezeka. Sasa tu tumeimarisha zile berth zetu, tumechimba kile kina, sasa meli kubwa zinaingia. Zamani ilikuwa meli kubwa ikija yenye draft zaidi ya 10.5 ilikuwa inaingia berth moja tu pale TPA, berth namba 7. Iingie pale ianze kushusha, ina lighten. Ikishapunguza uzito ndio isogezwe berth namba 5 ili iachie nafasi wazi meli nyingine iweze kuingia. Lakini tatizo hili lishakuwa historia kwenye bandari yetu. Sasa hivi meli yote kubwa yenye uwezo wa draft 14, 15, 16 inaweza ikapaki kuanzia berth namba 0 mpaka berth namba 7.
ndani ya dakika moja, najua tutaendelea kuwa na wewe. Uwepo wa bandari nyingine unaweza ukawa ni msaada ndani ya Tanzania. Yani kwa Mtwara inasaidia nini? Tanga inasaidia nini? Haziwezi kuokoa, kusaidia.
Kusaidia kuokoa jahazi.
Zote hizo sasa hivi zimefanywa marekebisho makubwa sana. Bandari ya Tanga tulikuwa tuna shida kubwa sana kwenye bandari ya Tanga. Ilikuwa haina kina cha kuruhusu meli kuingia ndani. Tukafanya dredging miaka ya nyuma, na sasa hivi tunamalizia kujenga, tume reclaim land, bandari zime reclaim land, imejaza pale kwamba kile kina ambacho kilikuwa kinafanya meli haiwezi kufika pale kwa ajili ya tope na vitu vingine, sasa kile kimejazwa.
Vyumba vyetu vyote vya gesti zetu zote Mtwara, Tanga na Dar es Salaam, tuna vyumba vingapi jumla?
Hatujafikia 16.
Hatujafika Mombasa.
Hatujafikia 16. Hapa sasa ndio ujue kwamba kuna umuhimu sana tena wa haraka sana wa bandari ya Bagamoyo.
Turudie kwa sababu watu hawajaelewa. Nasema hivi, Mombasa ana vyumba 35 guest yake.
Kwenye bandari moja hapo.
Bandari moja. Na ana bandari ngapi?
Ala mbili sasa hivi amejenga nyingine Lamu.
Anajenga Lamu.
Lamu kule kuna vyumba 16.
Ishaanza kutumika.
Ishaanza kutumia kama
Ngoja.
Sikiliza bandari mpya
transshipment.
Mombasa ana vyumba vingapi?
35.
Lamu
16.
Ana vyumba 16.
jumla
Ana vyumba karibia 51.
aya, Dar es Salaam, Mtwara, Tanga tuna vyumba vingapi?
Hatufiki 16. Hapa tuna berth 11, 12, tuna berth 2 sasa hivi kubwa Mtwara na tuna berth 2 kubwa Tanga.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Yaani sisi
Pesa zitantoa roho.
nataka kujua kitu kimoja. Sisi kinachotushindwa ni uchimbaji wa yaani okay, utengenezaji wa hizi berth ni expensive sana. Wenzetu labda uchumi wao ni mkubwa zaidi kuliko sisi, wana uwezo wa kutengeneza nyingi, au sisi tunakwama kwenye kitu gani mpaka zetu ziko chache? Mazingira labda, au ndio hivyo urasimu, siasa nyingi kama alivyosema mama.
Sasa nyingine ni kutumia tu geographical advantage ulioko nayo. Sisi tumekaa muda mrefu na bandari ya Mtwara hatukuiona kama inatija. Ndio tumeenda kuwekeza nafikiri kwenye awamu ya 5 hivi ndio tuliwekeza bandari ya Mtwara. Lakini sasa umeona bandari ya Mtwara sasa hivi ilivyokuwa active baada ya kutokea upungufu wa mkaa wa mawe duniani. Sasa hivi mkaa wa mawe mwingi unaotoka Kiwira na huko Songea sasa hivi unaletwa na malori mpaka bandari ya Mtwara, unamwagwa pale, linakuja limeli liko tupu kuja kuchukua tu ule mkaa wa mawe.
Tei tutajie namba ya simu, lakini wakati Tei anatutajia namba ya simu tunamuuliza Edward, unavunja simu za ofisi sasa. Tunamuuliza Edward Urio, rais wa chama cha mawakala wa forodha, ipi ni rahisi kuanza kujenga bandari kwa mfano ya Bagamoyo mpya kabisa ama kuziboresha hizi tatu?
Hizi tatu tayari zishaboreshwa, zote zimeongezewa kina.
Sasa tuna 16 tu.
Sasa ndio hazitoshi. Lakini sasa hivi unajua kwenye ulimwengu wa sasa hivi huku tuendako jameni, bandari sio tena tu sehemu ya kushushia mzigo peke yake. Siku hizi bandari ni industrial park.
Bandari ni nini?
Wao wazee tayari hela zao zinaingia kwenye akaunti zao, wametulia kule. Wanamkaga asubuhi saa 4 wanacheza gofu wale, sijui unaonaga.
Mataulo. Sasa ukilichukua hilo la changamoto hiyo ambayo hujatuingiza sana ndani, alafu ukichanganya na bandari hii ikifanya vizuri inaweza kuchangia nusu ya bajeti yetu.
Ya bajeti.
Wapi ambapo tunakosea kwa nyinyi mnavyoona kwamba mpaka leo haitupi 50%?
Mimi nasema huko nyuma tulikuwa tunakosea sehemu moja tu ndogo sana ya kuto kushirikisha wadau. Unajua hata kama una jambo zuri kiasi gani unalifanya bila kuli-air lile jambo, who will know about it? Ni kama vile unajenga nyumba afu umezungushia ukuta, umezungushia mabati.
Au umepika chakula kizuri kwa ajili ya watu wengi alafu utangazi, ndio?
Ehe.
Au
Kwa hiyo mwanzoni huko nyuma kidogo ilikuwa ushirikiano wa mamlaka ya bandari na wadau wa bandari haukuwa mzuri sana. Tunaishukuru awamu ya 6 imefanya kazi kubwa sana ya kurudisha mahusiano, kujenga confidence hata kwa viongozi wanaoteuliwa hawa, kwamba bana kachapeni kazi, washirikisheni wadau.
wadau ni kina nani?
Chukueni. Wadau wa bandari ni wengi sana. Wadau wakubwa kabisa wa bandari ni wenye meli. Maana
Okay. Wanaozileta meli zao,
wale ndio wadau wakubwa. Maana wewe una
wasafirishaji wa mizigo.
kuna wale ambao tunaita shipping agents ama shipping lines. Wale wenye meli kina Maersk, kina sijui MSC, kina wale ndio wadau namba 1. Kwa sababu wale ndio wateja wa bandari. Maana wale bila meli zao kuja bandari haina kazi.
Okay.
Kwa hiyo mteja namba 1 mwenye meli. Lakini mteja namba 2 mkubwa ni mwenye mzigo.
Okay.
Yaani mdau mkubwa kabisa ni mwenye mzigo. Alafu na mdau namba 3 kwa ukubwa ni mawakala wa forodha ambao ndio wanawakilisha uishaji wa zile nyaraka na kuhakikisha kwamba mzigo haukai sana bandarini, ndio sisi.
Ninyi sasa. Okay.
Lakini pia kuna wenye malori, umeshaelewa, wanaochukua mizigo pale.
Wanaochukua mizigo pale sasa kutoa.
Kuna watu ambao wanaofanya tallying, wanaokuwa wanakaa kupiga mahesabu mzigo umeshuka kiasi gani. Kuna sasa pia wengine ambao ni wadau wa serikali ambao ni kama vile TBS, sijui TMDA, sijui mkemia mkuu, wale wote wale ni wadau wa bandari kwa ujumla.
Bado tuko na Edward Urio, rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania.
Urio. Wa forodha.
Tumemleta hapa sababu kubwa ni Hii kuiangalia bandari ambayo kama vile tunavyoambiwa kuhusu Tanzania, nyinyi ni matajiri nyie, kila ukigeuka uelewi. Sasa hapa tunaangalia, tunaambiwa kwamba namna ambavyo bandari yetu au zetu zina uwezo wa kutupa nusu ya bajeti ambayo tunahangaika na mnajua kwenye bajeti kwa miaka mingi sana sisi kuna kasehemu tumekuwa tunategemea kupata nje, na kwa miaka mingi makisio yetu ya makusanyo huwa hatuyafikii. Umeelewa? Lakini sasa huku tunaambiwa kuna sasa ni nini, kwa tunajaribu kuzungumza na wadau ambao wanaiangalia bandari kutokea nje. Nimependa sana hapa alipofafanulia Edward kuhusu wadau ni kina nani. Kumbe yule anayeleta, yule mwenye meli yule ndo nambari 1 yule.
Ndo mdau wa kwanza.
Alafu nambari 2 anaitia mzigo wake kwenye ile meli. Maana yake ametuambia Edward hapa, yule anaweza akaweka bei ya kuja Dar es Salaam kutoka Tokyo ikawa ni kubwa kuliko kutoka Tokyo kwenda Mombasa. Sababu nini? Wakati sehemu ni pua na mdomo, ndo hapo sasa.